Kuteuliwa kuwa mwenyeji wa mashindano haya ya mpira wa miguu kwa vijana wa chini ya miaka 17, ilibidi sisi kama serikali tufuate vigezo vya CAF katika kuboresha viwanja vyetu. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya ni pamoja na kuandaa na kukamilisha uwanja wa taifa kwa maana ya kuweka VVIP shed pamoja na media tribune, na tulitakiwa pia tuweke alama za kuonyesha wageni maeneo mbalimbali ya uwanja. Tumekarabati pia vyumba vya wachezaji pamoja na chumba cha doping. Na kwa ujumla, kwa upande wa uwanja wa taifa tumekamilisha kwa asilimia 99 ukarabati. Bado kuna mambo madogo madogo, lakini tunaamini kabisa kwamba mashindano yataendelea vizuri. Lakini vile vile tulipaswa kuandaa uwanja mmoja wa mazoezi, na uwanja huu ni uwanja huu wa Uhuru ambao mmeuona sasa hivi. Tumebadilisha ile pitch, sehemu ya kuchezea, tumeweka artificial turf mpya, na kutokana tu na hali ya mvua bado haujakamilika, lakini tunaamini kabisa kwamba utakamilika kabla ya mashindano. Na serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ukarabati huu, na tunategemea kwamba tunapoendelea mbele tutaendelea kukarabati uwanja huu wa Uhuru kwa ajili ya mashindano ya siku zijazo. Lakini vile vile serikali imetoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia katika kufanikisha haya mashindano, ambayo fedha hizo zitahusisha malazi ya wachezaji, usafiri wao, masuala ya dawa pamoja na masuala ya uwanja wa taifa kuweka vifaa muhimu ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli tuko vizuri, tumefikia asilimia nzuri na tunaamini kabisa kwamba mashindano.
Msimamizi wa uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Kama ambavyo umeona tunaendelea na marekebisho na sasa tulikuwa kwenye hatua ya kuweka mchanga. Unapojenga kiwanja cha namna hii ambacho sio uwanja halisi ama natural turf, kuna taratibu ambazo ni lazima zifuatwe. Moja ni lazima uweke layer ambazo zitatengeneza softness kwenye uwanja, na layer ya kwanza inakuwa ni layer ya mchanga. Mchanga unakuwa una partition tatu, kwa maana ya layer tatu, na layer ya mwisho inakuwa ni kuweka mipira ambayo inatoka kiwandani, kwa maana ile mipira ambayo sasa ndio inakuwa kama mchanga unaokuja na majani. Kwa hali mnaiona sasa hivi ni tunaendelea na kumwaga wa mchanga. Changamoto ni kwamba ukimwaga mchanga kipindi hiki cha mvua ukiwa umeloa unashindwa kwenda chini. Kwa ndio maana unaona mchanga uko hapo juu, lakini tunategemea labda jua likiwaka mchanga utakauka automatically. Kwanza wenyewe unaweza kaenda chini, lakini baadaye tutakuja tutasawazisha na mashine, kwa maana kwamba utakuwa umeenda chini. Lakini nini faida za mchanga? Moja, unasaidia kuabsorb maji, yani kufyonza maji. Mbili, unasaidia kuleta ile unaita softness, ulaini kwenye uwanja. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea nayo. Nafikiri kama alivyosema katibu mkuu, ni kazi ambayo haitachukua siku mbili tatu kama hali ya hewa itakuwa nzuri. Kwa maana ya kwamba tunategemea jua sana ili kufanya hiyo kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, Nimependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.